Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na sasa tujiunge na msimulizi wetu Upendo Msuya kwa habari za kimataifa ama nje ya bara la Afrika.
Watu 21 wameripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa nchini Bangladesh baada ya kutokea moto mkubwa katika kiwanda kimoja uliosababishwa na mlipuko wa kifaa cha kuchemshia maji. Polisi wanasema kwamba zaidi ya watu 100 walikuwa wakifanya kazi katika kiwanda hicho na kwamba moto huo ulisambaa kwa kiasi katika jengo hilo la ghorofa 4. Vikosi vya zimamoto vinaendelea kufanya zoezi la uokoaji huku manusura wa ajali hiyo nao wakiendelea kupatiwa huduma ya kwanza kufuatia majeraha waliyoyapata. Marekani na Urusi zimefikia makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Syria yatakayoanza kutekelezwa mapema wiki ijayo, hatua ambayo itaenda sambamba na ushirikiano wa pamoja wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili katika kukabiliana na makundi ya itikadi kali ya dola ya Kiislamu na lile la mtandao wa kigaidi la Al-Qaeda. Akizungumza katika kikao cha pamoja na waandishi wa habari kilichohudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry amesema mpango huo utasaidia kupunguza mgogoro huo wa Syria katika kuelekea kipindi cha mpito cha mchakato wa kutafuta suluhu ya kumaliza mgogoro huo uliodumu kwa miaka 5 sasa. Amesema iwapo mpango huo utafanikiwa, pande zote zinazohusika ikiwa ni pamoja na serikali ya Syria inaungwa mkono na Urusi na makundi ya waasi nchini humo inaungwa mkono na Marekani, basi itakuwa ni hatua muhimu katika kuelekea kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo. Aidha, Kerry amesema hatua hiyo ya usitishaji wa mapigano itakayoanza Jumatatu pia itatoa nafasi kwa jamii ya Waislamu nchini humo kusherehekea sikukuu ya Eid el-Hajj. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo jana limekubaliana kuanza mchakato wa kuchukua hatua zinazolenga kuiwekea vikwazo vipya Korea Kaskazini kufuatia nchi hiyo kufanya jaribio la 5 la silaha za nyuklia ambalo limeshutumiwa na jumuiya ya kimataifa. Kwa mujibu wa balozi wa New Zealand kwenye Umoja wa Mataifa Gerard Van Borhen, ambaye kwa sasa anashikilia nafasi ya kupokezana wa Baraza la Usalama, amesema baraza hilo litaanza mchakato wa kuchukua hatua za haraka kwa kuzingatia ibara ya 41 ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuwekea vikwazo vipya Korea Kaskazini. Korea Kusini, Marekani, Japan, Urusi na China zote zimelaani jaribio hilo, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon akitaka baraza hilo kuungana kuchukua hatua za haraka. Korea Kaskazini tayari imekumbana na vikwazo mara 5 vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tangu ilipoanza majaribio yake ya silaha za nyuklia mnamo mwaka 2006. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana, huyo alikuwa msimulizi wetu Upendo Msuya akisimulia habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi utaungana na Moses Mutente kwa ajili ya habari za michezo na atakuletea kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL na Ligi Kuu ya England ama maarufu kama EPL. Endelea kuangalia Channel 10 kilicho bora kabisa.